Mtayarishaji wa muziki nchini Zest amefunguka kutolipwa hata kiasi cha shilingi 50,000 na mwanamuziki Rayvanny kufuatia kazi zote alizowahi kumfanyia, ilhali mkali huyo ameweza kulipa bilioni 1.3 ili kumalizana na uongozi wake wa zamani. Zest Sound Killer ambaye alikuwa akifanya kazi na msanii Rayvanny kipindi cha nyuma ameshangazwa na jambo hilo, akihoji producers sasa wanatakiwa kujitazama, wanasindikiza sana watu kwenye utajiri. Na nukuu, Dogo kalipa bilioni 1.3 kuondoka Wasafi, lakini anashindwa kunilipa hata 50,000 ya kazi zote nilizowahi kumrekodi. Kuna namna producers tunatakiwa kujitizama, tunasindikiza sana watu kwenye utajiri. Sasa naona ni muda sahihi wa kufuatilia haki zangu zote mwaka 2023. Nataka malipo ya ngoma zote nilizowahi kutengeneza, maana mpaka sasa pesa zinaingia kupitia kazi nilizowahi kuzifanya na sioni kitu, ameeleza Zest kwenye ujumbe wake wa Instagram.